Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, ni mratibu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima Tanzania.
Washiriki wote mbaki, washiriki wote mbaki.
Leo hii tuko hapa JNICC katika ukumbi huu wa kimataifa tukiadhimisha maadhimisho maalumu ya kutimu juzuu 30 kwa kina mama wetu hawa.
Yaani tunamaanisha washiriki na washindi wote mbaki, washiriki wote na washindi wote mbaki.
Huu ni mwaka wa kwanza kina mama kushiriki mashindano haya kwa juzuu 30. Ni wito wangu kwa kina mama wengine ambao kwa namna moja au nyingine wapo madarisi wanahitaji kusoma, basi wasome na wahifadhi Qur'ani na wao waweze kuja kushiriki mwakani insha Allah taala. Na hamasa iko kubwa kabisa katika mashindano haya. Kila mwaka tunavyozidi kuendelea na hamasa inazidi kukua katika namna moja au nyingine. Niwaombe sana kina mama waingie madarisi waweze kusoma dini yao, waijue dini yao, kwa sababu Uislamu unatutaka tusome, na sisi hapa tupo kwa ajili ya kuhamasisha kina mama kusoma na kuhifadhi Qur'ani. Baada ya hayo inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Yunus Ibrahim.
Kwa wale wote ambao wamepata changamoto kwenye tuzo zao, tafadhali zirudishwe ili utaratibu mwingine uweze kufanyika.
Kwa mashindano haya ya 12 wewe ndio umeibuka mshindi wa kwanza katika juzuu 30, si ndio?
Kwa wale wote ambao wamepata changamoto kwenye tuzo zao zirudishwe ili
Tuambie nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kufanya juhudi kubwa zaidi kumwomba Allah, kwani licha ya juhudi unazofanya Allah ndiye mwezeshaji.
washiriki wote msiondoke tafadhali, muendelee kubaki.
Pengine sasa labda njia zipi ambazo wewe ulitumia sasa kuhakikisha unafanya vizuri katika mashindano hayo, kwa sababu wengi walioshiriki wamejiandaa vizuri.
Zoezi la picha linaendelea, tuharakishe kidogo tafadhali, itikadi ikatekelezwe, tuharakishe kidogo.
Pengine wewe njia zipi ulizozitumia haswa zikakusaidia leo hii kuibuka mshindi?
Zaidi hakuna zaidi ya kufanya muraja kwa wingi, kusoma sana, na kubwa zaidi kama nilivyokuambia ni taufiki ya Allah, kwani wote wanasoma, lakini ikifika kama hivi aliojaliwa na Allah mtu anafanya vizuri.
Basi nadhani hawa ndio watakuwa wa mwisho katika hili zoezi kutokana na muda.
Unatokea wapi wewe?
Mtuwie radhi tafadhali, hao ndio watakuwa wa mwisho ili tuendelee na ratiba
Natokea Buguruni, madrasa ya Tumaif.
Sasa wito wako sasa kwa hawa wenzako walioshiriki na ambao hawajashiriki mashindano haya, nini wito wako kwao?
nyingine, maana wakati nao pia umetukimbia.
Wito wangu kwao wajitokeze madarasani kusoma.
Wakati huo majaji tafadhali,
Umri sio sababu ya mtu kutokusoma, kwani hata kama mtu umri umeenda, kusoma unasoma, ukiamua, ukiweka nia, ukifanya juhudi, kwa uwezo wa Allah inawezekana.
majaji wote tafadhali, naomba tuharakishe kidogo tupate picha pamoja na mgeni rasmi.
Tunakushukuru.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani kwa waandaaji wa mashindano haya ambao wameandaa kwa kuonyesha kukienzi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhamasisha akina mama kuendelea kukienzi kitabu hichi na kukihifadhi, kwani kwa kina mama sisi binafsi tunajua kwamba ni kazi ngumu mno ya mtu kuacha majukumu aliyokuwa nayo, lakini kwa wameacha majukumu yao na kukaa chini na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo limeleta hamasa kubwa sana, na hususan kwa huku kwetu Dar es Salaam, kwa sababu hata sisi ambao wale ambao walishiriki zamani mashindano ambao katika usichana, lakini unakuta mtu kashafika katika level ya umama kwamba hana kushajiishwa kokote, unakuta anaiacha ile Qur'ani, hata kama anatwali basi anatwali hivi, lakini tangu lianzisha jambo kama hili basi tunawaona baadhi yao mpaka leo hawa walioshiriki juzu 30, hawa wote ni ambao walishiriki mashindano utotoni.
Bi Mariam, tunakuomba tafadhali kwa hisani yako utufungie kwa dua. Bi Mariam hayuko sawa, inaomba tuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze sawa sawa. Tafadhali tufungie tu kwa dua tuweze kufunga shughuli yetu kwa siku ya leo. Karibu hapa.
Lakini mpaka leo kwamba tunaona uhakika kwa hizi juzu 30 vipi zipo. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine watu wamerudi katika mstari kwamba lazima tu kiendeleze hichi kitabu, yani kimeendeleza na wamefanikiwa kushajiisha. Kwa hili mimi natoa pongezi sana, na pia natoa pongezi kwa walimu wa madarisi haya kina mama, kwani usomaji wa kina mama kwa namna moja au nyingine kwa siku hadi siku tunaona kwamba unaboreka tofauti na zamani, kwa maana walimu wanafanya kazi kubwa kusahihisha makosa. Kwa hiyo tunawaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila tu niseme kwamba kwa upande wa mikoani jambo hili bado halijakaa sawa kwa namna moja ama nyingine, basi labda jumuiya au taasisi ambazo zinahusika na masuala haya na watu wa Qur'ani waangalie jinsi gani wanasaidia walimu wa madarasa kina mama huko mikoani, yani hichi kisomo hii qiraa kidogo na ipate iwe katika level kama ilivyo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
وعمل بلا حساب وأمانة مع الأبرار برحمتك علينا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين، برحمتك.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.